Mwanzoni niliwaambia Mheshimiwa Mbunge, yawezekana mkawa hamjui, anafanya kazi pia ya kutetea sana maslahi ya watumishi. Alishanipata akaniambia kwamba kulikuwa na watumishi kama sita hivi ambao walikuwa wamepata kibali cha ajira tangu mwaka 2011. Sawa, walipata kibali cha ajira tangu mwaka 2011. Sizungumzii kibali cha ajira tunachotoa kwa waajiri, nazungumzia kibali cha ajira kwa maana hao walikuwa wanalipwa kutokana na vyanzo vya mapato ya ndani. Kwa hiyo ikaandikwa barua utumishi kwa ajili ya kwamba wawe wanalipwa kutoka serikali kuu na majina yao yakaja 2011. Leo hii ni miaka mingapi? Karibu miaka 8. Lakini jamani, ndugu zangu watumishi, nimewaambia swala la uadilifu likiwa pamoja na uaminifu. Kuna watumishi ambao sio waaminifu, hawakuwaingiza kwenye mfumo, na wakati ofisi yangu ilishatoa kibali. Sasa kama utumishi walishatoa kibali, ina maana pale hakuna kurudi nyuma, na walikuwa wengi, wengine wakaingizwa, hawa sita wakaachwa, na wakati kibali kilitoka kwa hao wote. Sasa iweje hawa sita usiwaingize ukawaingiza wale wengine, alafu ukawaingiza wakwako wengine hewa? Mnaliona hilo? 2011 hawakuingizwa kwenye mfumo wa mshahara kabisa, na hii ni kinyume na utaratibu na ni kosa. This is very serious. Watumishi wa umma, maanake wanaofanya kwa vyovyote ni syndicate, ni watumishi wa umma. Uaminifu hakuna kabisa. Mkurugenzi, niandalie taarifa ya kubaini watumishi wote waliohusika katika hili sakata, hatua kali zitachukuliwa. Na mimi nitafanya utaratibu wangu huko, nimeshamwagiza na mimi mkurugenzi wangu husika, na yeye anipe maelezo ya kina, alafu nalinganisha la kwako wewe mwajiri huku na la mkurugenzi wangu wa kule wizarani anayehusika.